Kwa changamoto, kaburi liko wazi. Ninachotamani ukione, Mungu anafanya mahala ambapo akili zetu zimegota ili ajulikane, aabudiwe na aheshimiwe. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na nikakwambia hofu, woga, mashaka ni adui wa imani. Nilizungumza pale mwanzo, ninairudia kwa sababu ya kile ninachotamani nikiachilie kwako. Hofu, woga, mashaka ni adui wa imani. Nikakwambia unapoona moyo wako adui anaushambulia kwa hofu, anaushambulia kwa woga, anaushambulia kwa mashaka, ajenda yake ni hii, ni kukuondoa kwenye imani, ni kukutenga na imani, ni kuifisha imani ya kwako. Sasa ili uweze kushinda hayo mazingira, usiruhusu hali ya hofu, usiruhusu woga. Unajua kuna watu wanaweza akapiga simu hapo, unapomsikiliza kwenye maelezo ya kwake anajieleza kana kwamba anaeleza kitu chema kabisa, lakini unayemsikiliza unagundua ndani kuna hofu. Fikiri, kuna mtu anasema nina ujauzito lakini ninaona uoga wa kwenda kujifungua. Sasa ukishaweka uoga ndani yako, unaweza ukajikuta unaenda hospitali wakakuta presha iko juu, na saa zingine wakashindwa kukufanyia huduma ya kidaktari kwa sababu ya ile hofu. Sasa huwezi ukajua wakati huo hofu imeshambulia moyo wako na imesababisha presha, nini kinaweza kikatokea kwa mtoto pia. Kwa adui ana akili, anatutenda saa zingine kwa ujanja ili kutuondoa kwenye mstari. Jenga imani yako kwa Mungu wako kwamba anaweza. Ajenda yetu ninayosisitiza pili, akili na uwezo wetu ukifika mwisho, Mungu huanzia hapo kufanya ili ajulikane. Jambo la tatu, kumbuka tukio la kifo. Kifo ndilo ambalo dunia na wataalamu wote wamekosa majibu. Hapo ndipo ambapo nikifikaga huwa ninamwona Mungu ni bingwa. Anasema tukio la kifo ndilo ambalo wataalamu na ulimwengu wote wamegota. Huoni mtu akifanya utafiti juu ya kifo. Huoni mtu akitafuta dawa na chanjo kama ingekuwa ugonjwa kuzuia watu wasife. Tunaweza tukaongezewa siku, lakini sio kuzuia kifo. Hilo ndilo ambalo limefika mahali nadhani limemfanya Mungu ajulikane na kuheshimiwa, kwa sababu hata wataalamu na wajuzi wakuu na wote wenye viwango vya juu vya heshima, anapojua kuna wakati anakufa, kuna heshima huwa inakuwepo. Sasa najuaga kwamba wakati wa kwenda kuaga, ukitaka kuhubiria watu wakuelewe kwa habari ya toba, hubiri injili wakati wa kuaga, hubiri injili wakati wa msiba. Kila mtu anakuwaga na heshima. Sema siku hizi kidogo kuna mazoea, hata watu wanaweza kawa wako kwenye msiba wanaongea, wanapiga kelele, lakini nakumbuka kipindi cha nyuma kulikuwa na utisho, kila mtu alikuwa anaogopa. Kwa hata ukihubiri habari za toba hapo watu walikuwa wanafika mahali wanasema kama hata huyu ameondoka, basi na mimi nitaondoka. Lakini siku hizi tumezoea. Lakini nilichotaka uone ni nini? Suala la kifo, anasema ndilo ambalo dunia na wataalamu wote wamekosa majibu, wamekosa suluhu. Hakuna tiba wala chanjo wala namna ya kuweza kumzuia mtu na kufa. Kwa hiyo fanya ujanja. Jana nikawaambia watu, hata kama ujifanye unatembea juu ya anga, juu ya ardhi, hukanyagi udongo, kuna siku utadondoka. Kuna watu walikuwa na heshima zao, kuna watu walikuwa na utaalamu wao, kuna watu walikuwa wamejulikana, kuna watu walikuwa na viburi, kuna watu walikuwa na misimamo, hawapo, wamekufa. Hata mimi ninayehubiri kuna siku nitadondoka. Hata wewe unayesikiliza kuna siku utadondoka. Sasa najua kuna watu hapo wanaanza kukemea, shindwa pepo. Ni kweli shindwa pepo, lakini kuna siku utadondoka. Kwa hiyo kwa Kiswahili kingine tungeweza kusema kifo ni mwisho wa ujanja wetu. Hakuna mwenye jibu, hakuna. Waache hao wanaojiona leo kama hawaamini kwa habari ya uwepo wa Mungu. Subiri majira yakifika. Nimekutana na watu wengi sana waliopinga habari za Injili, waliosema vibaya habari za Kristo, waliomtukana na kumdharau. Siku za majira yao ya mwisho wakasema nitieni watumishi. Wakafanya matengenezo. Na Mungu wetu sio kama mwanadamu. Mwanadamu angeweza kufika mahali akamwambia, ulikuwa na kiburi sana wewe. Mungu anahurumia tu anarehemu. Na ndio maana kwenye maisha ya kwako usije ukajiwekea mstari ya kwamba huyu kwa sababu ya hiki na hiki hawezi kwenda mbinguni. Safari ya mtu kwenda mbinguni haijawekwa kwenye mikono ya mtu. Mwenye hatima ni Mungu mwenyewe. Usiingilie kesi ya mtu na Mungu. We muombe tu Mungu ampe mwisho ulio mwema. Lakini ninazo habari njema. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Ninazo habari njema asubuhi ya leo. Pamoja na kitisho, pamoja na ugumu na uzito juu ya kifo, Liko kaburi moja lililobeba historia tofauti mpaka leo, miaka 2000 na kitu, limebeba historia ya tofauti. Ni kaburi moja la mwana wa Adamu, kaburi ya Yesu Kristo Emmanuel pamoja na wanadamu. Lenyewe liliweza kustahimili kubeba mwili wa Yesu siku tatu, na siku ya tatu ilipofika, mwana wa mtu alifufuka. Mauti ikakosa ujasiri, kaburi likashindwa kumshikilia, kuzimu ikashindwa kumshikilia, ikatapika na kumwachilia. Hizo ndizo habari njema. Narudia tena kusema tuna habari za mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hebu walio na imani juu ya Yesu Kristo waseme amen. Ambaye kaburi lake mpaka leo liko wazi, halina maiti, halina mifupa, halina historia ya chochote kilichobaki. Siku tatu kaburi likamtapika, siku tatu kuzimu ilimwachia, siku tatu mauti ilikosa ujasiri juu yake. Huyo ndiye aliyebadilisha historia. Vinginevyo, kama asingefufuka, hata hii injili unayoisikia isingekuwa na mashiko, isingekuwa inaeleweka, isingekuwa na maana. Kama asingekuwa yeye, basi hata swala la kifo na mauti lingeendelea kuwa tishio kwa watu wote duniani. Wacha niseme, kifo kinatisha kwa watu wengi, lakini kwa yeye aaminie ana uhakika kama Ebrania anavyosema, kama yeye alipita, aliteswa, alipitia mambo magumu, anaweza kutusaidia. Tunachokiamini ni kimoja, ni kweli tutaonja mauti, lakini tutafufuka tena mara ya pili. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kufufuka kupo. Kwa hiyo bado kushinda kifo na mauti kwa waaminio kupo. Kwa hiyo usikate tamaa kwa sababu ya hii mauti ya kwanza. Tunachopaswa kukitengeneza ni ushindi juu ya ile ya pili, lakini ni kwamba yuko aliyetutangulia aliyeshinda kifo na mauti. Kwa hiyo na sisi anatupa imani na ujasiri juu ya kifo na mauti, ya kwamba tujapokufa katika mwili tutafufuliwa tena na kumlaki Bwana mawinguni. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka, huyu peke yake ndiye aliyebadilisha historia hiyo ya kifo na kitisho ya kifo kuwa jambo linaloogopesha. Aliyezikwa kwa ulinzi mkali, aliyezikwa kwa amri kali kutoka kwa wakuu ili asije akafufuka, ndiye aliyefufuka kwa kishindo kikubwa. Wacha Mungu awe Mungu kwenye maisha ya kwako. Aliyefanya kwa Yesu Kristo pale kaburini, alirejesha uhai kwenye mwili, alirejesha uhai katikati ya kaburi, akawa hai tena katikati ya watu waliopanga mipango na kuimarisha na kutamani kulizima hilo jambo lisiwepo, lakini yeye yuko hai na yuko hai milele yote, na Biblia inasema atakuja kuwachukua tena wale wanaomwamini. Na ndio maana una heri wewe ambaye msingi wa imani yako ni katika Kristo. Kwa nini? Aliye msingi wa imani yako hajafa, hayuko kaburini tena, hayuko kwenye kaburi tena, alikwisha kufufuka. Maana yake ametuahidi na sisi atakuja kutufufua tena mara nyingine tutakapokuwa kaburini. Haleluya, libarikiwe jina la Bwana. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, ninatamani uione hiyo picha. Ni kaburi moja ambalo sasa hivi limebeba historia. Hakuna manabii waliobeba hiyo historia, hakuna wakuu waliobeba hiyo historia, hakuna waheshimiwa waliobeba hiyo historia. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu pekee alishinda kifo na mauti. Kristo Yesu amefufuka. Hebu jibu, amefufuka kweli kweli. Haleluya! Na hicho ndicho ninachotamani kikae ndani ya moyo wako. Kuna mambo Mungu akiamua kufanya, hata kama dunia nzima ikazuia, majira ya Mungu yakifika, hakuna anayeweza kuzuia. Kuna mambo Mungu akiamua kufanya, hata kama akili, ufahamu, utaalamu na ujuzi wa watu umegoma na kupigia mstari kwamba hapa haiwezekani, mahali hapo Mungu anaweza akaamua kufanya. Lengo lake ni nini? Kumbuka tulikotoka, ajulikane, aabudiwe, aheshimiwe. Watu walijua kifo ndo mwisho. Watu walijua kifo hakina majibu. Watu walijua kifo na kuzimu ndio mwisho wa safari.
Lakini Mungu kwa mwanaye Kristo Yesu anamuinua huyu mwanaye wa pekee siku ya tatu kutoka kaburini, ambaye leo yu hai na tunatembea naye mahala ambapo akili, ufahamu, ujuzi na dunia ilikuwa imegota, haikuona inawezekana tena. Hata kama dunia nzima ikazuia, hata kama watu wote wakikataa, hata kama wakuu wakitoa amri, majira ya Mungu yakifika, hakuna anayeweza kuzuia. Hata waliokupinga watageuka na kukutia moyo. Hata waliokuwa kinyume na wewe wakati huo watanyenyuka na kukushika kwa mkono na kukuambia songa mbele. Ninawaza kama Yesu angekutana na kina Pilato baada ya kufufuka, sina uhakika kama angemfanyia dhihaka aliyomfanyia kabla ya kumpeleka msalabani. Ninawaza kama Yesu angekutana na kina Herode baada ya kufufuka, ninakwambia inawezekana mtaani kulikuwa na heshima. Achilia mbali ile heshima iliyotokea baada ya maaskari waliotumwa nao ya kwamba kwa kweli yule mtu kafufuka, si kwamba kaibiwa, ni kweli kafufuka. Ukisoma Biblia anasema kwamba wakuu wakatamani kuwapa hela wale maaskari ili wapindishe ukweli, lakini ukweli na uhalisia ukapata nguvu ya kwamba Yesu amefufuka. Narudia tena, Kristo Yesu amefufuka. Hebu sema amefufuka kweli kweli, haleluya. Nikutie moyo, madamu imani yako imejikita kwa huyu aliyeshinda kifo na mauti, uko mahali sahihi. Madamu imani yako iko kwa Kristo Yesu aliyefufuka siku ya tatu kutoka kaburini, nina uhakika uko kwenye njia salama. Ng'ang'ana hapo, songa mbele, na nina uhakika uko mwisho mwema kwa ajili ya maisha ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Sasa uniruhusu nikufundishe mambo matatu yaliyobeba ujumbe wa kufufuka kwa Yesu Kristo, ambaye Jumatatu hii ya Pasaka tunasherehekea Jumatatu ya tembea na Kristo. Tembea na Kristo aliyefufuka. Tembea kwa mabega juu, tembea kwa ujasiri na kwa uhodari na Kristo Yesu aliyeshinda kifo na mauti, aliyeshinda mauti na kuzimu, aliyeshinda jambo ambalo dunia ilikuwa haina jibu. Ujumbe ulioko nyuma ya ufufuo wa Yesu Kristo. Jambo la kwanza, hatupaswi kuogopa tena. Hatupaswi kuwa na woga, hatupaswi kuwa na wasiwasi, hatupaswi kuwa na mashaka juu ya Yesu Kristo aliyefufuka. Kwa nini? Tunaye Kristo Yesu aliye msingi wa imani yetu, aliyeshinda kifo na mauti. Angalia, kwani kufufuka kwake maana yake hakuna lisilowezekana tena. Ninatamani mtu mmoja nielewe, kwani kufufuka kwa Yesu Kristo hakuna lisilowezekana tena. Hata hilo la kwako linawezekana. Hata hilo uliloambiwa haliwezekani linawezekana. Hata hilo waliokuambia huwezi kupona tena, kama Yesu alishinda kifo na mauti, jambo ambalo lilikuwa ni janga la dunia nzima, lisilokuwa na majibu, lisilokuwa na matokeo, lisilokuwa na mafanikio, lisilokuwa na dawa wala chanjo, Kristo Yesu aliye imani yetu, kama alishinda hilo, ujumbe nilionalo, hakuna lisilowezekana tena. Hebu rudia hiyo sentensi, sema hakuna lisilowezekana. Rudia tena, sema hakuna lisilowezekana. Sema hata kwenye maisha ya kwangu hakuna lisilowezekana. Tazama kwenye Yeremia 32 mstari wa 27. Yeremia 32 mstari wa 27 anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Hebu sema pamoja na mimi huo mstari. Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Angalia, anasema je, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Kama angekuwa ni Yesu anasema hili neno, angesema hivi, tazama mimi ni Yesu mfufuka. Je, kuna neno gani lingine gumu nisiloliweza? Kama ni mateso ya msalaba nilistahimili, kama ni dharau nilistahimili, lakini kama ni kifo nilienda na nimekaa siku tatu, siku ya tatu nimefufuka. Jambo ambalo lilikuwa ni janga, jambo ambalo akili zetu zisingekuwa na matunda tena, mahala ambapo tulikuwa tumekwama, Yesu amekuwa jibu. Yesu ametutangulia kwa kufufuka, na sisi ndivyo tunavyoamini tutafufuliwa pamoja na yeye Bwana atakapokuja kulichukua kanisa lake. Kama alishinda kifo na mauti, nataka nikuambie kila kitu kwake kinawezekana. Wacha niseme katika hili tukio hili ambalo niliweke katika utaratibu huu.
Nasema kama alishinda kifo na mauti, tukio lililo ushinda ulimwengu, tukio ambalo hakuna mwenye uwezo wa kupambana nalo akalishinda, tukio ambalo lilikuwa ni tishio kwa wataalamu na wenye nguvu. Wacha niseme hii habari, anaweza kukuvusha hata katika hilo unalolipitia. Usiogope, mwamini. Anaweza akakuvusha kwenye huo ugonjwa, akakuvusha kwenye hiyo changamoto, akakuvusha kwenye huo uchumi wako, akakuvusha kwenye huo ubinti wako, akakuvusha kwenye huo ujana wako. Unachopaswa kufanya, mwamini, mpe nafasi, mpe nafasi aingilie kati. Akifanya nililo nalo atakushindia. Kwa nini? Hakuna neno asiloliweza. Alimwambia Sara wakati anacheka akiwa nyuma ya mlango ya kwamba inawezekanaje kwangu mimi mzee kupata mtoto na mwanaume Ibrahimu aliye mzee. Malaika anamwambia kwa Mungu yote yanawezekana. Wakati Mariamu anahojiana na yule malaika aliyekuja kumweleza kwa habari ya kupata mimba Yesu Kristo, Mariamu akasema inawezekanaje mimi simpati mume? Mbona kanuni ya kibinadamu haijafanyika? Sikiliza, wakati Mungu akishuka kufanya kwako, ninakwambia kuna nyakati kanuni zetu zinakaa pembeni, mipango yetu inakaa pembeni, taratibu zetu zinakaa pembeni, cha Mungu kinasimama, na kikisimama hakuna anayeweza kuzuia. Wacha niseme tena asubuhi ya leo, yuko Mungu aliyeshinda kifo na mauti. Anaweza kukushindia kwenye hilo jambo lako, anaweza kukuvusha ulipokwama, anaweza kukufungulia ukurasa mpya. Hapo sio mwisho. Nimekuambia kabla hujafa usikate tamaa, kwani lolote linaweza kutokea. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili kwenye mambo ujumbe ama mambo yaliyo nyuma ya msalaba, ujumbe ulioko nyuma ya msalaba. Cha kwanza, hupaswi kuogopa. Hebu jipige pige kifua kwambie sintaogopa tena. Wacha na mimi nijipige cha kwangu, sintaogopa tena. Yuko aliyeshinda kifo na mauti, Yesu mfufuka, ambaye Jumatatu ya leo tunatembea naye, ni mshindi juu ya kifo na mauti. Jambo la pili, lakini pia alipokuwa kuzimu, kumbuka alipokufa, Biblia inasema kwamba alishuka akaenda kuzimu. Aliposhuka kuzimu, Biblia inasema alipokonya funguo za kifo na mauti. Oh Yesu, asante. Yesu mfufuka, tunakupenda weye, tunakupenda kuliko chochote. Aliposhuka kuzimu, hakwenda kwa bahati mbaya, alikuwa na mission. Angalia alichokifanya. Alipokonya funguo za mauti, anasema funguo za kifo na mauti. Hebu tusome Ufunuo 1 mstari wa 18. Ufunuo 1:18. Ufunuo 1:18 anasema hivi: na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nilikuwa nakitafuta hicho kipande cha pili cha B. Anasema nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Maana yake ni nini? Aliposhuka kuzimu, adui alijua amemaliza kazi, angeweza kusema mission accomplished, lakini wakati huo huo hakujua ya kwamba kifo cha msalaba ilikuwa ni lango la kwenda kuzimu kupokonya mamlaka kwa adui aliyebeba hizo funguo za kifo na mauti. Na aliposhuka, ninapiga picha ya kwamba shetani wakati anasherehekea ya kwamba huyu aliyekuwa anatutesa duniani tumemaliza mpango wake pale msalabani, tumemaliza ile habari ya kwake, kwisha habari ya kwake. Ninajua kuna watu ambao wamepanga mipango mibaya, yamkini kukupaka matope, kukuondoa kwenye nafasi yako, kuifanya huduma yako isikue, kuifanya mipango yako isiende, kuifanya familia yako iwe na huzuni, kuifanya biashara zako zisiende. Wamepanga mipango, wameingia vikao na viapo, wamekusudia kwamba usipige hatua kwenye maisha ya kwako. Nitakwambia kwenye ajenda inayofuata, hata Yesu shetani alijua mission ya kwake imeisha, hawezi akasumbua tena, hata usumbua tena ulimwengu, hatafanya miujiza watu wakamwamini Mungu. Akajua amemaliza kila kitu.
Kufumba na kufumbua, anashangaa mwana wa mtu ameshuka mpaka kuzimu, halafu ajenda aliyo nayo anamwambia lete funguo. Hakuwa na swali lingine alipokutana na shetani kuzimu, anasema nimefuata ajenda moja, ninajua njia ya kuja hapa, ilitakiwa niende msalabani nife ili nije kupokonya funguo. Umewatesa na kuwatisha sana watu walioumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Nimetumwa na Baba kuja kubeba hiyo mamlaka ulionayo. Hakuwa na namna, shetani aliachilia mamlaka, ule uwezo alionao akapokonywa na mwana wa Mungu. Kwa hiyo tunamwamini Yesu mfufuka. Sisi sote tunaomwamini Yesu mfufuka, kama Yesu alipokonya funguo za kifo na mauti, wacha nitangaze, Yesu alitangaza, aliachilia hilo jambo ya kwamba sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Ninarudia tena, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Wacha niseme tena, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Acha kuogopa, umepewa mamlaka ya kiushindi, umepewa mamlaka ya kushinda mambo yote. Na ndio maana ukijaribisha biashara, ukiona imekufa, jaribisha tena. Ukiona watoto hawajafanya vizuri, waambie warudie tena mitihani. Ukifanya ukarisiti mwaka wa kwanza, ukaona mambo hayaendi, lisiti tena. Ukipata mimba ikaharibika, usikate tamaa, jiandae tena, iko nyingine inakuja. Wacha nitangaze, sisi tumepewa ushindi na zaidi ya kushinda katika yeye aliyempokonya shetani funguo kule kuzimu. Haleluya, libarikiwe jina la Bwana. Wacha niseme tena, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Kuna watu hawajanisikia, nasema na wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Ni kweli umedhulumiwa haki yako baada ya kustaafu, wewe ni mshindi zaidi ya kushinda. Kuna watu umewakopesha, wamefika mahali wamekudhulumu, wewe ni mshindi katika hiyo. Kwenye kesi yako mahakamani, wewe ni mshindi. Ninalo tangazo asubuhi ya leo, tumepewa tangazo hili. Yesu baada ya kupokonya mamlaka na uwezo kwa shetani, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Unaweza ukasema umelipata wapi? Warumi 8:37. Warumi 8:37 anaongea ujumbe mzuri kwenye ile kona. Anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Oh, haleluya. Tunashinda si katika jambo moja, katika mambo hayo yote tunashinda. Tafsiri yake ni nini? Tutashinda kwenye biashara zetu, tutashinda kwenye kazi zetu za mikono, tutashinda kwenye ulimwengu huu, mambo na mapito ya aina mbalimbali, tutashinda magonjwa, tutashinda na mauti, tutashinda na nyanja na kona zote. Anasema katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye. Wacha nikupe hili jambo, aliyetupenda moja, aliyeshinda kifo na mauti mbili, aliyempokonya shetani funguo za kifo na mauti tatu, aliyeshinda kuzimu na mauti nne. Huyu ndiye ambaye ametupa kushinda na zaidi ya kushinda. Wacha nitangaze tena, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Kwa namna hiyo, usiogope vitisho vya adui, sisi ni washindi. Usiogope mazingira unayoyapitia, sisi ni washindi. Usiogope mazingira yanayokuzunguka, sisi ni washindi. Kwani yapo majira ya mapambazuko yako yamebeba ujumbe mwema, yamebeba ujumbe mzuri, yamebeba ujumbe wa faraja. Hatuhitaji kulia siku zote. Yuko aliyebeba funguo za kifo na mauti, yu hai, na leo tunatembea naye, yu hai hata milele, kwani unaye Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Wacha nikwambie hili neno, usiogope. Kuna mtu hajasikia, usiogope. Katikati ya hicho kitanda cha magonjwa, usiogope. Katikati ya hiyo kesi ngumu, usiogope. Umebambikiziwa kesi, umepakwa matope kule mtaani, usiogope. Umedharauliwa na kubezwa, usiogope. Umetamkiwa maneno mabaya, na ujumbe huu nataka niwachilie kwako, usiogope. Haleluya, haleluya, libarikiwe jina la Kristo Yesu. Jambo la nne, ujumbe ulioko nyuma ya msalaba. Kuna watu inawezekana hawajadaka tulikotoka. Hawa wavivu wa kwanza na sisi hawa tutawasema siku moja. Ujumbe ulioko nyuma ya msalaba, ya kufufuka kwa Yesu. Jambo la kwanza nimesema hupaswi kuogopa tena. Hupaswi kuogopa tena. Hupaswi kuwa na uoga. Kwani Yesu aliyefufuka alishinda kifo, jambo lililokuwa tishio kwa wengi. Kama alishinda hilo, la kwako ni dogo. Jambo la pili nimekuambia, lakini pia alipokuwa kuzimu, alipokonya funguo, mamlaka na uwezo wa shetani ulipolwa. Wacha nikutangazie, huyo unayeshindana naye hana mamlaka.
Aliye mshindi na zaidi ya kushinda ni Yesu mfufuka. Mwamini yeye, ukiwa ndani yake una uhakika wa kushinda. Jambo la tatu, tuhitimishe na jambo la tatu. Jambo la oh, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndani yangu ninasikia ndani yangu nguvu na bubujiko kiasi ambacho huwezi ukaelezea kikaeleweka. Angalia jambo la tatu. Msalaba ulionekana ndo mwisho wa maisha ya Yesu. Msalaba ulionekana ndo mwisho wa maisha ya Yesu. Na ndo maana shetani na Wayahudi wakajua wamemmaliza. Kuna mambo unaweza ukafanyiwa watu wakajua kwa hili hutoki tena. Nataka nikwambie, madamu una Yesu mfufuka, hata hilo linawezekana. Narudia tena, hata hilo linawezekana. Wewe ni kiongozi, inawezekana walioko chini yako wanasuka mipango ya kukubana kwenye kona usitoke. Ifike mahali hiyo nafasi yako iwe wazi. Nataka nikwambie, wewe sio wa kwanza. Kwa Yesu ulisukwa huu mpango, hata kesi aliyoshtakiwa nayo sio aliyoifanya. Hawakujua ya kwamba kuna faida ya kumpiga chura teke, unamsogezea mwendo. Nataka nikwambie, msalaba ulionekana ndio mwisho wa maisha ya Yesu, ndio mwisho wa huduma ya Yesu, ndio mwisho wa heshima ambayo Yesu alikuwa nayo. Sababu automatically Yesu akajikuta amepata watu wengi sana. Watu wakaanza kumwelewa, watu wakaanza kuwa pamoja na yeye, watu wakajisikia wivu vibaya, wakatengeneza njama kumaliza historia yake msalabani. Hawakujua wanakamilisha mpango na kusudi la Bwana. Wacha nikwambie, hawakujua kwamba kumbe ulikuwa ni mlango wa kumtukuza zaidi. Kuna nyakati unaweza ukapita kwenye mateso, sio kwamba Mungu amekusudia kukuacha. No, anainoa imani yako, anakuimarisha, anakufanya uwe bora, anakusogeza kwenye kiwango kingine. Ni kweli kuna mambo yanauma, yanauma. Umeachwa na mume wako, fikiri, sio jambo jepesi. Umesingiziwa kule ofisini, tena waliokusingizia na kukutengenezea hilo zengwe ni watu wako wa karibu, wewe ndio uliokuwa tegemeo. Kila kitu kimevurugika. Umefiwa na mtu uliyekuwa unampenda, umepata ugonjwa, umekaa hospitali muda mrefu. Sikiliza, kama ni Mungu ameruhusu, ana kusudi, ana sababu, ana mpango. Huo sio mwisho, ni mlango wa kukusogeza mahali pengine. Walijua msalaba ndio mwisho wa maisha ya Yesu na utumishi wake. Hawakujua kumbe wanamtukuza zaidi. Hawakujua ni njia ya kuiendea kuzimu na kupokonya funguo kwa adui. Lakini pia hawakujua ya kwamba ndiyo namna ya kumfanya Yesu aonekane ni mshindi zaidi kuliko mwanzo. Mimi niliwaambia, pamoja na kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu, ni afadhali wangemwacha tuendelee kuchapa injili kuliko walipoamua kumsulubisha. Ni kweli ulikuwa mpango wa Mungu, lakini wangemwacha, inawezekana umaarufu alioupata usingefanana na huu. Huu amefika mahali, amefufuka siku ya tatu, ameshinda kifo na mauti, jambo ambalo kila mmoja lilikuwa linamwogopesha na kumtisha. Wakajua huyu hakika alikuwa ni mwana wa Mungu, tulikuwa tunacheza na mwana wa mtu. Na ndio maana acha ubishi. Yaani wewe sio mtu wa kwanza kubisha, wenzako walibisha, tena walibisha kiusomi. Wewe kamsalika moja tu hapo unataka kubishia habari za Yesu. Acha hizo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati unaweza ukadhani unapita mahali pagumu na kwamba Mungu amekuacha. Unapita mahali pagumu kwamba Mungu amelenga kukutesa. Unapita mahali pagumu ya kwamba Mungu amekuterekeza. Kumbe pito hilo limelenga kutengeneza jambo lingine. Kuna mapito kwenye maisha yetu yamelenga kutonoa. Wakati mwingine niliwahi kusema hii habari, nikasema wale watu waliokulia vijijini. Sasa huku mjini tumeendelea sana, siku hizi mpaka Wachina wametutengenezea vinoleo vya kisasa, lakini kule kijijini kulikuwa na jiwe maalum la kunolea visu na mapanga. Unaenda kukatia vitu, lazima upite kwanza kwenye noleo. Angalia, unapokinoa kisu ndipo kinapokufa. Yaani angalia vile visu vinavyotumika kwa ajili ya kunolewa mara kwa mara vinatengeneza ile nusu mwezi. Maana yake nini? Kinakufa. Lakini kisu kikitoka kwenye noleo ukakipeleka kwenye nyama, kimechangamka, kinafanya kazi vizuri. Kwa tafsiri nyingine, unapokinoa kisu kinaumia, kinapata shida, lakini ile shida ndiyo iliyobeba heshima, iliyobeba thamani, iliyobeba hadhi, iliyobeba kitisho kwa ajili ya matumizi yake. Kwa nini? Kisu kikinolewa vizuri watoto hawaruhusiwi kushika. Usishike kichwa kisu, utajikata. Lakini kikiwa butu mtoto anaweza kachezea na wala sijikate. Kwa hiyo heshima ya kisu ni maumivu yake ya kunolewa.
Heshima ya imani yako ni kupita kwenye majaribu, ni kupita kwenye nyakati ngumu, ni kupita kwenye nyakati nzito za upinzani. Huko ndiko kulikobeba heshima. Yesu mfufuka amebeba heshima kubwa kuliko Yesu kabla hajafufuka. Soma habari zake. Alipofufuka ndipo alipopata kibali cha kwenda mbinguni, akapaa mbinguni na kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Asingeweza kukaa hapo kabla ya kwenda msalabani na kufa. Kwa hiyo kuna mateso yamebeba kukuboresha, kukuimarisha. Hata katika mzoga, kitu kisichokuwa na matumaini, unakumbuka kwenye Waamuzi 14:8 anasema ndani yake kuna matumaini. Huwa ninawaambia watu siku zote, unapopita kwenye mambo magumu, usijiulize swali hili tu ambalo mara nyingi tunajiuliza, why me? Kwa nini mimi? Kwa nini ninapitia haya? No, jifunze kujiuliza swali hili, Mungu, kwa nini umeruhusu wakati ulikuwa unaona, ulikuwa na uwezo wa kuzuia na ulikuwepo? Nini ulichokikusudia kwenye hiki? Na ukishajua jambo linalokuumiza limebeba kusudi la Bwana, ninakuambia machozi yanafutika, tumaini jipya linazaliwa. Kilio kinafutika, alafu kicheko kinatokea ndani ya moyo wako. Ninakumbuka dada moja aliyekuwa na binti yake wa miaka 12. Sasa unajua binti wa miaka 12 ni binti ambaye tayari umeanza kumwamini, umeanza kumfundisha baadhi ya shughuli, vitu vingine ameanza kuvifanya. Sasa nazungumza kwa hiyo aliyejua kulea, sio kufuga. Kwa hiyo ameshaanza kumfundisha vitu vya msingi. Alafu ghafla huyo mtoto akaumwa. Wakati yuko kwenye pointi za mwisho akatuita, tukaenda kufanya naye huduma. Wakati ninataka kumwombea mtoto, ndani yangu nikasikia msukumo, muombee mama. Nikapata shida sana kwamba huyu mama inawezekana hata nielewa, lakini mbona anayetakiwa kuombea ni mtoto? Na saa hiyo mtoto amefika mahali yuko kwenye zile pointi za mwisho kabisa za kukata roho. Nikageuka nikamwambia mama, weka mkono kifuani, nikaomba kwa ajili yake, na ninachoomba ni Mungu, achilia tumaini jipya, mtie nguvu, muimarishe, mjenge, kamata moyo wa... Ndicho ninachosikia kuomba. Kwao nikajisikia kuomba kwa muda mrefu sana kwa yule mama. Tukaomba, baadaye nikasema amina. Tukaondoka hapo tukarudi nyumbani. Ile tunakaribia nyumbani, ananipigia simu, mtumishi, ulikuwa unaomba, ameshakufa tayari, ameondoka mwanako, ameondoka, hayupo tena. Kilinipa shida sana sana, lakini nikuja kuelewa baadaye wakati wa kuaga, tuko kanisani tunaaga. Alipofika alikuwa ni mama wa Kinyakyusa. Unajua Wanyakyusa wanavyolia. Nyakyusa anaweza akafika msibani akalia, akatoa machozi na makamasi, halafu akishamaliza mwambia ndo nani amekufa? Naambia sasa ulikuwa unalia nini wewe Mnyakyusa wewe? Mnyakyusa bwana. Kwa alikuwa Mnyakyusa. Sasa unatarajia kwamba mama huyu wa Kinyakyusa anapolikaribia jeneza la mtoto wake firstborn mwenye miaka 12, ungetegemea kile kilio cha kudondoka. Angalia yule mama alipofika kwenye jeneza, nikawa namfuatilia kwa sababu nilikaa karibu na jeneza kwenye ibada, nikifuatilia nini kinachoendelea. Yule mama hakulia, alitabasamu, halafu akampungia mkono mtoto. Nikaelewa maombi yaliyoachiliwa ndani ya moyo wake. Kuna nyakati unaweza ukapita mahali pagumu na tabasamu, hata watu wasikuelewe. Kwa nini? Umeliona tumaini lililoko ndani ya unachokibeba. Na ndio maana Yesu alipokuwa msalabani anasema alienda akabeba kila kitu, hati yetu ya mashtaka akaikongomelea pale msalabani kwa mkogo, akaishangilia. Anaenda msalabani. Usingetegemea maneno ya namna hiyo andiko. Kwa nini? Aliona kesho kabla ya leo, aliona kesho kabla ya kesho. Manake leo aliona kesho, akaona msalaba ndio uliobeba ushindi. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu ni alama ya ushindi. Jifunze hilo siku zote. Kufufuka kwa Yesu ni alama ya ushindi. Jambo la pili, kufufuka kwa Yesu ni alama kwamba tunayemwamini ni uhakika katika mambo yote. Haujakosea njia. Kwa nini? Kaburi lake liko wazi. Haujakosea njia. Unachopaswa kukifanya, maanisha hayo maisha yako. Jambo la tatu, ufufuo wa Yesu ndio ujasiri wa imani yetu. Ufufuo wa Yesu ndio ujasiri wa imani yetu. Vinginevyo, kama Yesu asingefufuka, tungepata shida sana kuelezea vitu ambavyo vinatupa ujasiri kwenye imani yetu. Haimaanishi kwamba tusingevipata, lakini visingekuwa na mashiko. Lakini ile tu kwamba Yesu amefufuka linatupa ujasiri juu ya imani yetu. Angalia Wakorinto wa kwanza 15 ule mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza 15:14 anasema tena, kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure. Yaani hiki tunachozungumza kingekuwa bure na imani yetu ni bure. Naam, na sisi tunaonekana kuwa ni mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulishuhudia Mungu ya kuwa alifufuka Kristo ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi. Sasa nitaka uone hiyo kwamba Kama Kristo amefufuka, maana yake injili yetu sio bure tena, imani yetu sio bure tena. Maana yake ni ujasiri na uhodari, kwa sababu tunamsema aliyekufa na kufufuka. Hata unapokutana na mazingira magumu kama jiwe la Yesu kaburini, usizitegemea akili zako. Yesu mfufuka atafanya. Shalom. Mungu alibariki neno lake. Amen. Nina uhakika kabisa una jambo umelielewa, kwamba kumbe kufufuka kwa Yesu hakukuwa kwa ajili yake, kulikuwa kwa ajili yetu. Hakukuwa kwa faida yake, kulikuwa kwa faida yetu. Kwa kufufuka kwa Yesu tuna ujasiri, tuna ushindi, tuna uhodari kwenye mioyo yetu, kwa sababu tunayemwamini alishinda tukio ambalo lilikuwa tishio kwa ulimwengu, kwa wataalamu na wakuu wote. Ndani yako ukisikia kutuma sadaka yako, namba yetu ni ile ile 0757 220 220, 0757 220 220. Tutapokea mahitaji yako kwa dakika kadhaa. Ajenda yangu ni ile ile. Simu yenye redio ni simu ambayo inavuruga kipindi. Lakini pia kama una ajenda ulikwisha kuileta, jenga imani ya kwamba Mungu amefanya. Kuendelea kuandika maana yake hauna imani na kile ulichokiomba. Lakini mwisho wa siku, mahali penye kelele panakufanya tusikusikie. Tafuta mahali penye utulivu, tafuta mahali ambapo tutakusikiliza, zima redio yako, ongea kwa sauti, leta ajenda yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.
Amen. Asante sana Mwalimu wetu Mwasakifwa.
Amen.
Tunashukuru sana kwa ajili ya somo lako muhimu kweli kweli, Jumatatu ya Pasaka.
Amen. Tembea na Kristo mfufuka.
Tembea na Kristo mfufuka.
Sio na Kristo mfufuka. Yaani hilo neno linabeba kitu cha maana sana.
Tembea na Yesu Kristo mfufuka.
Amen.
Sawa, lakini pia ukatuambia kwamba hofu, woga, mashaka ni adui wa imani.
Vya nini wakati Yesu wako kafufuka? Oh, huu ugonjwa siponi, oh, siolewi, oh, biashara yako. Yuko Yesu mfufuka aliyeshinda hivyo vyote, maanake ametupa ujasiri ya kwamba vyote vinawezekana kabisa.
Vinawezekana Amen.
We amini tu.
Imani yako pia inakuponya.
Amen. Amen.
Amina.
Asante.
Msikilizaji, karibu sasa kwa ajili ya mahitaji yako Jumatatu ya leo. Namba 0716080905. Simu yako tupigie hapo, lakini pia kwa 0786636677 ni ujumbe mfupi wa maandishi. Hapa nimetaja namba ya kupiga, lakini watu wanaanza kupiga kwenye ile namba kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Kwa hivyo hakikisha unazingatia. Au wewe kwako hajafufuka bado. Sifuri.
Kwa kweli Yesu akifufuka inabidi alete na mabadiliko ya kuelewa.
Afanye mabadiliko. Namba ya kupiga, ngoja nirudie tena, ni 0716080905.
Ndio. Ndio. Rekebisha kama ulikuwa umeandika kwamba ndio ya kufanyaje?
Ya kupiga, ya ujumbe.
Yes. Ya ujumbe.
Ya ujumbe sasa
Ya kuandika message, tena message fupi, usiandike gazeti. Ehe. Ndio. Sawa.
0786636677. Ujumbe mfupi wa maandishi, sio gazeti.
Sasa ukichanganya tutakuombea. Tutajua hii sasa huyu ni mvurugaji, kwa sababu dada Pote anajaribu kurudia mara kwa mara ili usikosee. Kwanza usicheleweshe huduma kwa wenzako, lakini cha pili upige mahali sahihi au uandike mahali sahihi uhudumiwe. Amen.
Amen. Anaandika Shalom Studio, anaitwa Agnes, anatokea Tabata Kisukuru.
Shalom.
Yeye anaomba maombi juu ya ukombozi wa familia yake kiuchumi, kiafya, kielimu, roho ya umaskini, roho ya madeni ikashindwe.
Okay. Sawa.
Lakini huyu yeye anamshukuru Mungu sana kwa kipindi cha Upendo FM Radio, kinambariki sana, maana yote ambayo yamefundishwa yanamgusa. Kupitia somo la leo anamuomba Mungu akamwezeshe ili aweze kupata pesa ya kumlipia ada mtoto wake ambaye yuko darasa la mitihani. Anaomba Mungu amsaidie.
Sawa.
Halo, kwenye laini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu.
Nashukuru mchungaji, naitwa Mr. Baraka.
Karibu Baraka.
Asante sana. Nimeshiba neno, nimefundishwa neno,
Amina.
Amen.
Sijasikiliza neno, yaani nimefundishwa. Mwalimu anasema nakufundisha. Umenifundisha mambo makuu mengi sana kwa imani.
Amina. Amen, amina.
Yaani nikasema simu yangu inashindwa kurekodi, nifanye nini? Nitafute hata kitu nirekodi hii haya mahubiri haya niwe nayo, nayarudia nayarudia nayarudia. Nimeshiba neno kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hongera.
Nashukuru.
Ninapenda hiyo kiu Baraka. Hiyo kiu peke yake inaonyesha ya kwamba unatamani kufundishwa, unatamani kujifunza kwa Bwana.
Ndio. Simu yangu ilikuwa ni ndogo, sasa ya kurekodia ilikuwa hamna, lakini nikasema acha nisikilize, nimesikiliza nikiwa na earphone tu.
Na Mungu aikuze hiyo. Yeah. Ndio. Mungu atakuinulia hiyo milango, utapata simu kubwa, utarekodi sawa sawa na kiu ulionayo.
Umenipa mambo mengi, mapito niliyopita, mashiko, mavita, manene. Mungu anasema nakupa na kufundisha mwanangu. Ni sawasawa na mama akiwa akimchapa mtoto na nini na nini, kumbe vile ndio anavyomjenga maisha yake ya baadaye.
Amen. Yes, sawa sawa sawa.
Nashukuru sana mchungaji.
Mungu akubariki Baraka.
Nisema nitatafuta tu kitu, nitatafuta laini, nitapiga hapo studio, nitakuja hata ofisini nije niombe flash ili nisikilize tu hicho.
Ndio.
Kila siku nirudie mahubiri uliohubiri leo. Kila siku yawepo na wewe.
Amen, amen.
Ngoja niwaachie watu, maana watu wanaoshuku kuja kuongea na wewe.
Mungu akubariki Baraka, asante.
Lakini nitashukuru sana kama tapata connection ya kupata tu hata kiflash ni kinyonye niwe nayo haya mahubiri uliohubiri.
Okay. Amen. Mungu akubariki baba, asante sana.
Nashukuru sana, amina.
Amen. Ubarikiwe sana.
Nashukuru.
Amen.
Tuwaachie wengine nao wanachagua kuongea na wewe.
Amen. Asante sana.
Ameni. Asante sana Baraka, umetufundisha kitu pia.
Ameongea, nimependa ameongea kwa kumaanisha. Yeah.
Ndio.
Na hawa ndio tunaoita wanafunzi.
Yes.
Yeah.
Mwanafunzi mwema na bora.
Unaona namna ambavyo kwanza ametoa muda wake, lakini anatamani angekuwa na kitu cha ziada. Sasa kuna mtu ana simu, ukiuliza amejaza nini huku kwenye simu sasa.
Ndio.
Hiyo ndo ajenda nyingine. Wakati huyu anatamani angekuwa na hiyo simu aitumie kwa ajili ya Injili.
Arekodi.
Haya.
Haya, hello.
Afrasa.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, mtumishi mbarikiwe.
Amina, bariki.